Hukuba ni wingi wa alhiqbatu, na alhiqbatu katika lugha ya Kiarabu ni miaka 70 au 80. Sasa hukuba si umoja, ni wingi wake. Sasa hiyo 70 au 80 ifanye mara tatu kwenda mbele, kwa sababu wingi katika lugha ya Kiarabu unaanzia tatu kwenda mbele. Kwa hivyo aliposema hukuba alikusudia miaka zaidi ya 200, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa ni mbalagha tu kuonyesha kwamba yuko tayari na safari ndefu ya muda mrefu, ili tu akutane na huyo aliyeahidiwa. Hii ndiyo maana ya aya. Kwa hivyo aya inasema hivi: wa idh qala Musa lifatahu, na kumbuka Musa aliposema kumwambia kijana wake Yusha ibn Nun, la abrahu, sitaacha kuendelea na safari yangu, hatta ablugha majmaa albahrain, mpaka nifike makutano ya bahari mbili, au amdhi ya hukuba, au niende mwendo wa miaka mingi. Kwa hiyo aliazimia kwamba afanye safari yake namna hiyo. Qur'ani inasema falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, pindi walipofika wawili wale Musa na kijana wake, majmaa bainihima, makutano baina ya bahari mbili, nasiya, walisahau wote wawili, hutahuma, samaki wao. Huti hapa ni samaki, samaki yoyote yule. Kwa walimsahau samaki wao. Na riwaya zinasema kwamba Musa alipitiwa na usingizi na kijana aliona tukio la samaki. Samaki alikuwa mzima, kuna kauli alikuwa ni mzima ambaye hakutengenezwa, wengine wanasema alikuwa amechomwa, wengine wanasema alikuwa amekaangwa, lakini Qur'an imesema samaki. Na dhahir alikuwa tayari katayarishwa kwa ajili ya chakula cha safari. Kwa hiyo ni samaki aliyotayarishwa. Kwa hivyo walipofika katika eneo ambalo ndio ahadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kumkuta huyo mja mwenye ilmu zaidi yake, waliweka kituo kidogo, na walikuwa na chombo kama kapu vile kina samaki wao, ni mlo wao wa safari hii. Kwa hivyo walipofika pale wakaweka kituo, na siyahu tahuma, walimsahau samaki wao. Hapa Mwenyezi Mungu anasema wote wawili walisahau. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, yule samaki akachukua njia yake kwa kutiririka katika bahari, kwa kuonyesha kwamba eneo lilikuwa lina mwinuko kidogo, wamekaa katika jabali, wamekaa na bahari iko pembeni, ndiyo makutano ya bahari mbili. Wamekaa pale, hatujui walikaa muda gani, Mungu hakusema walikaa kipindi gani, lakini walifanya subra kidogo wamuone, lakini hawakumuona. Riwaya iliyomo katika Tafsirul Kashif ya Sheikh Jawad Mughniya inaonyesha kwamba Nabii Musa alipitiwa na usingizi kutokana na uchovu wa safari. Yule samaki, kilichotokea ni kwamba ni muujiza wa Mwenyezi Mungu. Alitoka katika kile chombo akatiririka akaingia katika bahari. Mwenyezi Mungu anasema ittakhadha sabila. Si masala yale katika lugha ya Kiswahili wanasema tashkhisi, la, huyu ni kweli kabisa alichukua njia akaenda baharini akarudi alipotoka. Kwa hivyo wao walipozinduka au alipoamka Musa, wakaamua kuendelea na safari, hawakuzungumza chochote kuhusu samaki. Wakaona madhali hawajakutana na huyo mja hapa, waendelee, kwa sababu ahadi yake tangu mwanzo wa safari kamwambia yule kijana wake, au amdhi ya hukuba, imma nifike majmaa al-bahraini au amdhi ya hukuba, au niendelee na safari yangu miaka. Kwa hivyo baada ya hapo akaendelea na safari, lakini kumbe ahadi ilikuwa ni pale pale wakutane na yule mja mwema.
Ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kukutana na yule mja mwema ilikuwa ni pale pale. Sasa wao subra yao ilipokwisha, waliamua waondoke, na Mwenyezi Mungu akawa na hikma ya kutaka kuwarejesha pale. Kwa hivyo yule samaki alipotoweka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyefanya vile ili awarejeshe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema falamma jawaza, walipovuka lile eneo la makutano ya bahari mbili, qala lifata, Musa alimwambia kijana wake, atina ghadaana, afwan, atina ghadaana, alimwambia tupe chakula chetu cha mchana. Na hapa tupe ni kana kwamba walikuwa wengi, lakini kisa kizima kinaonyesha walikuwa wawili tu. Wanamwambia tupe chakula chetu, chakula cha mchana. Kwa sababu gani? Laqad laqina min safarina hadha nasaba, kwa hakika kutokana na safari yetu hii tumepatwa na uchovu. Sasa ni wakati wa kupumzika, tule. Kwa hivyo toa ule mlo wetu tule, yule samaki mtoe tule. Sasa huyu kijana Yusha bin Nun pengine hakukumbuka kumwambia, lakini yeye aliona tukio la ajabu katika safari yao wakienda, yeye anajua tangu hapo samaki hayupo, lakini hakumpa taarifa yoyote. Akamwambia hivi, qala, akasema araaita idh awaina ila sakhra, unaona pale tulipopumzika katika jabali lile, manake pale katika majmaul bahrain, makutano ya bahari mbili, fa inni nasitu alhuta, mimi nilimsahau yule samaki, manake sikuwa nimemweka mahala pazuri, nilimweka ovyo ovyo, sikujali. Kisha kikatokea kitu gani? Kwanza anajitetea, wama ansanihu illa shaytan an adhkura, na hakunisahaulisha yoyote kumkumbuka ila shetani. Maanake kule kusahau ni kwa sababu shetani aliniingia, nikasahau kuzingatia na kutizama kile chakula kisitoweke, kisiharibike, kisipotee. Kwa hiyo shetani ndio sababu alijitetea. Lakini hapa kasema fa inni nasitu, mimi nilisahau. Lakini Mungu kule anasema kusahau ni wote wawili bwana, nasia hutahuma, sababu hata Musa vile vile alisahau. Lakini inaonyesha kusahau kwa Musa kumechelewa sana. Sasa hizi ndio anauliza, mwenzake alizinduka mapema kwamba samaki hayupo tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu kijana akamwambia Musa, wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, yule samaki akachukua njia yake katika bahari kwa hali ya ajabu. Hii ina maana kwamba aliona mandhari ile na ilimshangaza. Kwa hiyo ilikuwa katika muujiza na kwa namna ya ajabu. Kule amesema saraba, huku anasema ajaba. Saraba kwa maana ilikuwa ni sehemu ya mwinuko, alitiririka akaingia. Ajaba kwa sababu yule samaki alikuwa ameandaliwa tayari, kwa hivyo kupata uhai na kutoweka katika maji akapotea ilikuwa ni kitu cha ajabu. Sasa yeye kajitetea sana, akasema shetani ukamsahaulisha, maanake hajui kwamba mwalimu wake atasema nini baada ya hapo. Lakini ajabu, Musa akasema qala dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo ambalo tulikuwa tunalitaka sisi. Mara pametokea kitu cha ajabu katika eneo hilo, ndio ambapo tulikuwa tunapataka sisi. Kwa hivyo ilmu hiyo alikuwa nayo Musa kwamba jambo hili ni jambo la ajabu, na pale palipotokea jambo hili ndipo tunapataka sisi, ndio mahala pa kumkuta yule bwana tulioagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fartadda ala atharihima qasasa, wakarejea nyuma kupita katika athari za njia waliopitia.
Maanake wanarudi nyuma kuangalia njia waliopitia mpaka wafike pale. Lian, kwa sababu tulisema qasasa alqissa, tulisema ittiba'ul athar, kule kufata athari ya kitu. Ndio tukasema kwamba mama yake Musa alimwambia dada yake na Musa, qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Qussihi ay ittabi'i athara, fata athari za hili sanduku pale linapokwenda. Na ndio tukasema masimulizi huwa yameitwa kwa masimulizi kwa sababu lengo ni yule anayesikia ayafuate, ajifunze kutokana nayo. Ndio neno qasasa hapa. Kwa hivyo walirejea nyuma wakafata athari za pengine nyayo au chochote ili warejee pale walipotoka. Musa tena hakuuliza habari ya chakula, kwa sababu lile alikuwa akilitaka mkubwa kuliko kile chakula, na kile chakula kimekuwa sababu ya kumpeleka pale anapotaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walipofika pale, fawajada, wakamkuta abdan min ibadina, mja katika waja wetu. Ndio hichi cheo tulichokisema kwamba ni cheo kikubwa hichi, kwamba kuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya neno mja mwenye kumtii Mungu ni cheo kikubwa. Mungu hakumpa cheo zaidi ya hiki huyo bwana ambaye Musa anampata. Ndio tukaona mwanzo mwa Qur'ani hii Mungu aliposema anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kwamba Mwenyezi Mungu kamshushia mja wake, ndiyo cheo cha Muhammad kwamba ni mja, ni Abdullah, mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Kwa hivyo kuwa ni Abdullah ni cheo kikubwa. Kwa hivyo wakamkuta mja katika waja wetu. Lakini jingine tulilojifunza sisi katika Suratul Kahfi, tumesema malengo ya visa kwa Mwenyezi Mungu si kutaja majina. Hapakutajwa kwamba bwana huyu ni nani, pamoja na kuwepo ijmai, ikhtilafu ipo ya kwamba kweli ni